Waswahili husema kuwa majibu ya ndoa huwa ni mimba ama matokeo ya ndoa huwa ni ujauzito. Basi na mimi pia nasubutu kusema kwamba huenda basi ndoa ya Elizabeth Michael tayari imeshajibu na imetuletea majibu mazuri, kwa sababu hilo ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanalisubiri kwa hamu. Ila tu sasa hayo majibu ya Elizabeth Michael ndo mwenyewe unaweza ukakuna kichwa kwa namna moja ama nyingine. Ni jambo la baraka, lakini unafahamu watu wengi sana nowadays wamekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavificha sana. Tunakuja kutamaki, tunaona tu mtoto ameshazaliwa, lakini ujauzito na mambo mengine kama tunakuwa hatuoni. Sasa kuna jambo ambalo limetokea kwake Elizabeth Michael ama Lulu Mrs Majizo. Huenda hivi karibuni akatuletea G wetu, kwa sababu nafahamu huwa wanaitana majina Mama G, Baba G, hatuelewi kama mtoto wao ataitwa G ama miongoni ama watoto wao wote wataanziwa na herufi G, hatuelewi. Na unafahamu kabisa ni mwezi wa pili ilikuwa mwaka huu huu ndo Elizabeth Michael alipata kufunga ndoa na Majizo. Kwa hiyo ni sasa ni official kabisa, ni mke na mume. Kwa hiyo hata katika hili si jambo la kushangaza sana, lakini kutokana na namna ambavyo Elizabeth Michael alivyokuwa anahangaika kuificha ficha, ndio mapovu mengi sana ametoka kwa mashabiki na kumwambia Lulu, kama umeona kabisa hali yako ilikuwa hairuhusu na haukuwa tayari watu wakujue hali yako, kwa nini basi uliamua kwenda huko na kufanya hilo tangazo, au kwa nini uliamua kutokea katika picha? Kwa sababu bila ya hiyo wala watu tusingeongea wala kukuona, tungekuja tu kutahamaki, tayari umeshatuletea mtoto. Hii ni Ijumaa, alikuwa pale Mlimani City katika promotion ya simu mpya ambayo kwa sasa ipo inayojulikana kwa Camon 17 ambayo ni simu mpya. Sasa jana katika matangazo yao ile alikuwa pale Mlimani City, alikuwa yeye kama brand ambassador wa Tecno Mobile Tanzania pamoja na Angel Nyigu, walikuwa wote pale. Sasa ametuma video kama ametuma posti kama mbili zinazofanana, lakini kuna video moja ambayo watu waliipata kwa ukaribu zaidi, ilimuona namna ambavyo Elizabeth Michael alikuwa hana haso ama kupata shida, na unaona kabisa yani ni hatua, yani unaona kabisa unaweza ukafikiria kwamba ni hatua za mwisho mwisho kupata kujifungua. Wale ambao wamepitia haya mambo wana experience hiyo, kwa hiyo wanaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza. Siwezi kuzungumza sana, lakini wataalamu huwa wanaelewa endapo wakiona hii video namna ambavyo Lulu alivyokuwa analikuna tumbo lake, ni design fulani kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamwasha ama mtoto alikuwa anageuka kama ni vipi, na hakuwa comfortable. Japokuwa anajitahidi, ni mtu ambaye unamuona kabisa amechoka hatua za mwisho, lakini bado anaendelea kufanya kazi kwa juhudi zote. Unamuona haachii hata dili moja likimpita. Naye kama ni miongoni mwa watu wakubwa sana pale Tecno Mobile, akaona basi ili jambo lisimpite kwa kuwa nguvu zipo aende, lakini maskini ya Mungu alijipanga kujifunika na mto, lakini kilichomkuta ndio hiko. Watu wengi sana amemwambia sasa kulikuwa na haja gani ya kuficha, na mimba mara nyingi sana huwa haifichiki. Sasa unafichaje kitu kama hiko wakati ni jambo la baraka? Afadhali basi ungekuwa umebeba kipindi ambapo bado haujafunga ndoa ama haukuwa kwenye ndoa, lakini umeshaolewa sasa hivi, ni kitu gani ambacho nakihofia? Lulu nimemuona amejibu, anasema hapo sikuja kutangaza tumbo, nilikuja kutangaza Tecno. Jamani, majibu ni mengi sana. Miongoni mwa watu ambao wameriposti ni Jema Udaku, lakini kabla sijakusomea kwa Jema Udaku, ngoja nipite kwenye posti zake Elizabeth Michael ni kuonyesha namna ambavyo watu nao pia wamezungumza kuhusiana na hilo. Lulu aliposti then akaandika Tecno Super Friday, pata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem, msimu mpya wa promotion kutoka Tecno Mobile Tanzania, Camon 17, mkali ni wewe. Alikuwa pale na Angel Nyigu akiwa anazungumza kwa habari ya promotion hiyo. Sasa comment ni nyingi sana baada ya hapa. Kuna mmoja alimwambia, alicomment akasema nataka nione tumbo dada Eliza, alafu nina zawadi yako. Mwingine akacomment akasema sasa badala ya kuzungumzia simu mnazungumzia mito, ina maana gani? Hata Angel hamkumuona au? Mwingine akacomment akasema lakini dada Shikana, kulikuwa hakuna ulazima wa kukumbatia mto muda wote, akatipua huku inakuwakilisha. Lulu akamjibu akamwambia unajuaje kama nasikia baridi? Kwa sababu the way Lulu alivyokuwa amekaa pale alikuwa anajitahidi sana kuficha na mto. Mto ulikuwa umeandikwa Tecno, japokuwa nao wanatangaza biashara, lakini kwa asilimia kubwa watu wamehisi labda alikuwa analificha lile tumbo lake lisionekane, na watu wakazua mjadala zaidi kuhusiana na tumbo ama Angalia zaidi tumbo kuliko kitu ambacho kinatangazwa. Kwa Lulu huenda alikuwa anaviepuka vitu kama hivyo na wala si kuficha kama vile ambavyo watu wanafikiria. Na ndio maana hapa akamjibu kwamba yani umejuaje kama nilikuwa nasikia baridi ndio maana nimefanya hivyo. Mwingine akacomment akasema mito itapanda bei. Tukiachana na hiyo, nikienda kwenye comment nyingine ambayo Lulu ameijibu, kuna huyu hapa mwingine, kuna comment moja huyu alisema, sasa unahangaika kujificha vya nini? Usingeposti basi, kwani mimba ni kitu cha ajabu? Kuna mwingine akacomment akasema kuna hapa akareply Aunt Ezekiel akamwambia Elizabeth Michael, dada hasira, alafu akacheka kama utani. Alafu Lulu akamjibu akamwambia za kumeza mtu, yani anamwambia kabisa kwamba ana hasira za kumeza mtu, the way alivyokuwa yuko pale. Unamwona yuko anatangaza, lakini da yuko katika ile hali ya uchovu ya kuchoka. Unafahamu mtu ukiwa katika hali hiyo hauwezi ukaweza kukaa muda mrefu sehemu moja, mambo mengi sana huwa yanatokea. Kwa hiyo Lulu naye alikuwa anajitahidi, japokuwa unamuona kabisa yani anahaswa, anapata shida sana, si katika upumuaji, si katika tumbo vile linavyokuwa linamfanya na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa mwingine akacomment akasema, tabu yote hiyo ya nini kuficha mimba, utafikiri umebeba mimba ya mume wa mtu. Lulu akacomment akasema, tabu ninayoipata ni kama unayopata wewe kucomment kwa muhaho na hakuna mimba yako iliyopotea. Mwingine akacomment akasema, unafichaje neema ya Mungu hivyo? Lo, ungejitahidi usiposti video tu kama Jackie. Lulu akamjibu akamwambia, hapo natangaza simu sio tumbo. Yani anamaanisha kwamba naficha kwa sababu hapa sitangazi tumbo, natangaza simu. Na hata ule mto pia ulikuwa umeandikwa Tecno. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaona kitu ambacho anakifanya pale ni kwa ajili ya brand ambayo yeye ni balozi. Watu wengi sana wametoa comment hizo kumaanisha kwamba walikuwa wanamwambia hakuna haja ya kuficha, na kama ulikuwa unaona kabisa hakuna umuhimu wa wewe kwenda, basi usingeenda kuliko kuficha, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa utapata tabu kama hizo, basi ungetulia. Lakini ni kazi, kwa hiyo imembidi afanye. Lakini kuna wapo miongoni mwa wao wamempa hongera kwa maana ya kwamba na wamemwombea kwa Mwenyezi Mungu basi aweze kuvuka hiyo hatua salama. Lakini kwa wale ambao wajuajua mambo, kuna ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Lulu akiwa analikuna lile tumbo. Wengine wanasema kuna ile strength mark zinakuwa zinamwasha. Wengine wanasema ni hatua za mtoto kama anageuka kama ni nini, kwamba ama akiwa amekaa upande mmoja ili waweze kusogea, kwa lazima upitie hizo haso. Yani hapo mahali upapigepige kwa wale wataalamu sasa ambao wamepitia wanaelewa, ndio vitu ambavyo anavisema. Huenda labda Lulu anapitia katika mambo hayo, ndio maana hapo alikuwa anapata shida sana. Na hiyo imeonekana na hisi ni kabla ya kufanya promotion ama kabla ya kufanya hilo tangazo, ndio kuna hako ka video ambako watu walikanyaka kwa mwako kachukua kwa haraka. Lakini ambapo tayari promotion ilivyokuwa imeanza ama tayari kazi ilivyokuwa imeanza, hatukumuona katika hayo maeneo. Huenda hapo alikuwa ni muda ambao tayari imeshaanza au tayari wameshamaliza kufanya hiyo kazi, ndo akajikuta amechoka kiasi hiko. Mwingine akacomment akasema, na hiyo pua dada, mbona inagoma kukupa ushirikiano, ila Lulu nakupenda kipindi hiki hadi raha. Mwingine akasema kwamba sura inaonyesha mimba. Mwingine akasema kwamba bora mwaya ufiche mimba yako, mimi walimwengu walinifungia wiki mbili na umwa uchungu, nikapimwa njia haijafunguka mpaka nikapewa mitishamba na kutamka maneno, binadamu watu wabaya. Huyu hapa anasema kiboko Jacqueline Wolper tu ndio kajua kusurprise, yani anajua siri huyu dada, lo hatari. Mwingine akasema Mama G kama Mama G, congratulations, I'm proud of you. Okay, I don't comment much time here but nampenda Shikana since ulipokuwa mtoto una act. Unaona, watu wengi sana wamempa hongera, lakini kama unavyojua hauwezi ukapata wote wanaokusifia. Kuna wale ambao pia watakuponda, na kwa namna moja ama nyingine yeye ametueleza kwa habari ya kuficha ni kwamba kwa sababu pale hakuwa anatangaza tumbo, ni simu, kwa hiyo ilimbidi watu wote, yani aweke ile attention kwa watu kuhusiana na simu sio tumbo, kwa sababu light kama pale angejionyesha kwamba ni mjamzito, watu wengi sana wangeruka na hiyo, ama watu wengi sana pale wangekuwa wanaliangalia tu tumbo la Lulu, ukizingatia yeye ni superstar ama ni star mkubwa ama ni famous, afu alikuwa Mlimani City, watu wengi wapo pale kwa ajili ya kushuhudia hizo promotion na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo alitaka focus kwenye kazi na sio hali yake, lakini pia unamuona alivyokuwa Jitahidi, lakini ndo hivyo bana, kuna vitu ambavyo havifichiki hata uvifiche vipi. Kwa hiyo ndo hivyo, ameona aendelee kufanya kazi japokuwa na hali yake hiyo, lakini inaonekana kabisa yupo katika hatua za mwisho, na sidhani kama ni kitu ambacho kinafichika au labda yeye aliamua kuficha, kwa sababu tumeona picha zake za hivi karibuni pia ni mtu ambaye anavaa manguo makubwa, hata pia amenenepa kupitiliza. Kwa hiyo kuna vile viashiria ambavyo vinafanya watu waamini huenda kweli yupo katika msimu huu ama yupo katika nini, ni mjamzito ama ni vipi. Anyway, utadrop comment yako kuniambia kwa namna ambavyo unamuona, je, ni kweli yupo katika hali hiyo ama ni watu tu katika mitazamo ya kumuona vibaya kwamba amebadilika, amenenepa na vitu vingine kama hivyo. Utaniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, niko.